Tume inazo rufaa na malalamiko mengi yanawasubiri kwa ajili ya kuyatolea maamuzi. Nitoe rai kwenu mjitahidi kuyashughulikia na kuyakamilisha ili tuweze kutenda haki na kuondoa sintofahamu kwa warufani ambao wanasubiri majibu ya rufaa zao kutoka tume. Wengi wenu hapa nimeona pia ni wanasheria ambao kwenye sheria mnasema justice delayed is justice denied. Kwa hiyo mkayashughulikie haya mashauri kwa haraka. Tusipofanya uamuzi sahihi na kwa wakati, tutaongeza malalamiko katika utumishi wa umma na kukwamisha shughuli za maendeleo na huduma muhimu kwa wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninafahamu pia kuwa tume inakabiliwa na changamoto mbalimbali zikiwemo baadhi ya mamlaka za nidhamu kuchelewesha kuwasilisha vielelezo vya rufaa zilizokatwa tume. Katika kutatua changamoto ya ucheleweshaji wa vielelezo vya rufaa, Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora inafanya marekebisho ya kanuni za utumishi wa umma za mwaka 2003. Marekebisho haya yataipa tume mamlaka ya kusikiliza na kuamua rufaa kwa kutumia vielelezo vya upande mmoja endapo upande mwingine utashindwa kuwasilisha nyaraka zinazohitajika kwa wakati katika tume. Hili limekuja baada ya kuwa kuna mashauri mengi sana tume ambayo huenda tume inaonekana haifanyi kazi yake, na tushalijadili sana na katibu hapa. Tume inaonekana haifanyi kazi yake, lakini ni kwamba vielelezo viko vya upande mmoja. Sasa marekebisho haya ya sheria yataiwezesha tume kufanya maamuzi bila kuwa na vielelezo vya upande mwingine, ili mashauri yasizidi kupile up katika tume.
Tunatambua jukumu kubwa lililoko mbele yetu ni kuhakikisha kuwa sheria zinazosimamia utumishi wa umma zinatekelezwa ipasavyo. Kwa niaba ya wajumbe wenzangu, tunaahidi kuwa tutatekeleza jukumu hili kwa haki na kwa kuzingatia sera, sheria, kanuni, taratibu na miongozo inayosimamia utumishi wa umma ili kuhakikisha watumishi wa umma wanaendelea kutoa huduma bora kwa umma wa Tanzania na kuendelea kujenga imani yao kwa serikali ya awamu ya sita.
Tume ni mamlaka ya kwanza ya rufaa katika utumishi wa umma, hivyo wajibu wetu mkubwa ni kuhakikisha kuwa masuala ya nidhamu katika utumishi wa umma yanashughulikiwa kwa misingi ya sheria, kanuni na taratibu za utumishi wa umma. Tutakuwa na mafunzo elekezi ya siku 3 ya kuwajengea uwezo makamishna wa tume ambao waliteuliwa na Mheshimiwa Rais na kuapishwa siku ya Jumamosi tarehe 21 Mei 2022 Ikulu ya Chamwino, Dodoma.
Kazi iendelee.